Dennis Nkane anacheza bado. Ziga! Mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Martin Sanya amefunika mkwaju wa penalty. Martin Sanya, shambulizi ambalo lilikaribia kuzaa bao linazaa mkwaju wa penalty. Mpira wa Christian Ziga pale ni usoni, pale ni usoni.
Hakuna namna uso unaweza ukawa mkono,
Hakuna namna yoyote ya kufanya uso ukaonekana kuwa ni mkono.
ukaonekana kuwa ni mkono.
Yule ni Ponera, Cassian Ponera.
Cassian Ponera.
Cassian Ponera ni Christian Abes Ziga dhidi ya Abdallah Rashid. Christian Ziga hawafanyi kosa Biashara United Mara katika nafasi ambayo wanaipata dakika 36 ya mchezo, na Christian Ziga anakwenda kuandika bao la kuongoza kwa Biashara United akimpeleka katika upande aliyokwenda Abdallah Rashid. Hii ndiyo penalty ambayo ilitolewa na FIFA referee Martin Sanya.
Hesabu nzuri za Christian Ziga akifunga bao lake la tatu kwenye ligi, mawili aliwafunga Mbeya City. Uwanja huu anampeleka Malkit Babunyo. Penalty nzuri na hesabu nzuri kabisa, mahesabu mazuri anawatanguliza wanajeshi wa mpakani. Francis Baraza ana machache ya kuzungumza na fourth official kwa wakati huu, timu yake ikiwa inaongoza mchezo kwa mkwaju wa penalty. Mpaka sasa wako nyuma kwa goli 1-0.
Ramadhan Chombo Redondo fanikiwa kuondoka na mali Chombo. Christian Ziga, pasi ya kisigino kwa Dennis Daudi Nkane, anajaribu kupita lakini bado Nkane tena. Oh, huyu mtoto huyu.
Ni vita ya Daudi na Goliati, na Lenatus Ambrose ndo anakuja kuwa msuluhishi. Mara kadhaa amekuwa akifanikiwa kupita, alikuwa anataka kumchukua. Unajua mtu mrefu ukitaka kumpitishia mpira chini.
Inawekwa kona ndani huku, inachezwa kwa kichwa, free header inagonga post, inawekwa tena na kwa kambani. Sasa hivi ni Lenny Vedastus Kissu anakuja kuandika bao la pili kwa Biashara United baada ya heka heka katika lango la Ruvu Shooting. Hatimaye mlango wa pili unafunguka kwa wapapasaji,
Alienda hewani akaruka free header Yusuf Hamis, ikagonga mtambaa wa panya ikarudi, wakati Ziwa anaipiga ilikuwa inaelekea nje, na bado akaenda kwa kiki. Angalia kichwa hicho, free header, akaja akarudi Ziwa ukiwa unaelekea nje. Lenny Kissu akahakikisha Mfulebe upo kwenye mstari na unalilia offside wapi na wapi. Lenny Vedastus Kissu anatanua uongozi kwa wanajeshi wa mpakani. Ruvu Shooting dakika 45 wanaruhusu kuinamisha vichwa mara mbili chini.
zikiwa zimesalia raundi 13.
Ni kumchezea kijeshi zaidi. Madhambi haya tena ameenda kuyafanya na ni foul kwa Biashara United wenye faida nayo.
Imewekwa tena kwa Dennis Daudi Nkane, tenga pasi kwa Christian Ziga, inawekwa cross ndani huku, wanapambania bado Yusuf Athuman, inawekwa tena, anacheza mlinda mlango Babunyo, lakini inaingia kambani. Ni hali ya kutokata tamaa kwa Yusuf Shabani Athuman, inamlipa bao la tatu kwa Biashara United Mara. Akiwa chini anafanikiwa kucheza mpira katika mazingira ambayo Ruvu Shooting hawajatarajia, na hata mlinda mlango Abdallah Rashid bila shaka hii imemshtukiza.
Ilikuwa ni
Kule kule tena upande wa kulia.
kazi nzuri ya Christian Ziga, papatu papatu ile na mlinzi akiwa chini akaipiga acrobatic papatu papatu na Cassian Ponela akiwa chini akaugusa, golikipa akawa yuko nje ya mstari akaucheza, lakini mpira ukamshinda ukaenda ukakaa kambani. Goli lake la pili msimu huu akijiunga na Biashara United dirisha dogo, na mchezo wake wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya Mwadui FC kule Kishapu Shinyanga. Yusuf Athman akafunga bao kwenye ushindi wa 2-1.
Na leo anatanua uongozi wakifika kwenye tatu. Yusuf Osman, kijana ambaye msimu wake wa ligi ulianza mbao msimu 2000 na